Mtazamaji wa Mlimani Television ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, karibu katika mwendelezo huu wa kipindi cha Mlimani Leo Asubuhi, ikiwa ni kipindi ambacho huwa tunaangazia mambo mengi. Basi kwa muda na wakati kama huu, basi nakukaribisha katika kipengele hiki cha JAHARA, ikiwa ni kipengele ambacho huwa tunazungumza mambo kadha wa kadha. Na kwa siku hii ya leo, nahodha wako katika kipengele hiki naitwa Pasco Jishuli Charles. Na kwa siku hii ya leo, mtazamaji wa Mlimani Television ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, basi tutajikita kuweza kuzungumzia masuala ya kisheria kwa siku hii ya leo, ikiwa ni mwishoni mwishoni kabisa wa mwaka na kuna mambo ya hapa na pale, kumekutokea watu wakitofautiana, na yote hayo ni sehemu ya maisha ya mwanadamu, lakini tofauti hizo ama kesi hizo zinahitaji usuluhishi. Sasa kwa siku hii ya leo tutazungumzia mada inayosema usuluhishi wa kesi za madai nje ya mahakama na umuhimu wake. Basi mtazamaji, kwa leo tutakuwa na mgeni wetu ambaye ni mwanasheria, kama unavyomuona jina lake anaitwa Fredrick Makamba. Fredrick, karibu sana.
Asante sana.
Habari za siku nyingi kidogo.
Tunamshukuru Mungu kwa uzima mwingine.
Karibu sana.
Ya, nashukuru.
Basi msikilizaji, mtazamaji pamoja na yule ambaye huenda pengine anatusikia, sio mbaya sana. Basi kaa tayari uweze kupata chakula cha ubongo kwa siku hii ya leo, maana tunasema Mlimani Television ni elimu kwanza. Basi kwa faida ya mtazamaji, tunapokuwa tunazungumzia suala la usuluhishi wa kesi, tunakuwa tunatakiwa tuelewe dhana ipi juu ya hili.
Naam, umeuliza swali zuri sana. Kwanza inabidi tuangazie tu kwamba huu usuluhishi wa kesi nje ya mahakama ilitokea tokeaje?
Ndio.
Kwa kidogo tu alikuwa ni bila shaka ameshatangulia mbele ya haki. Alikuwa ni Francis Nyalali alipokuwa ametembelea USA, Superior Court of Washington DC.
Huko Marekani.
Sasa yes, akaikuta kule. Kwa hiyo machimbuko lake ni Marekani. Kwa hiyo ina maana yeye alipoiona ikampendezea, naona na maadamu kilio kikubwa cha mahakama za Tanzania ilikuwa ni kupunguza ule mzigo wa kesi mahakamani. Sasa yeye alipoikuta ambayo inaitwa ADR, Alternative Dispute Resolution, unaona, basi akaona kwamba ni vyema siku akawalika wale majaji wa Marekani waje Arusha, ilikuwa mwaka 1993.
Ndio. Ndio.
Naona aliwalika majaji wawili kwao wakapata kuja, ambao mkutano ambao ulifanyika pale Arusha pale, ambao ilikuwa ni conference ya majudges. Basi baada ya hapo ndo akawa ameanza kuchukua mahakimu na majaji waende kule takriban watano ili wakafundishwe maana mediation ni nini, unaona, na pia waliporudi akawafundisha wenzao. Naona sasa ndo ile kesi ambayo inashughulika na makosa ya madai sasa ndo ikawa imefanyiwa marekebisho, kikaingizwa kipengele hiki cha mediation.
Mediation law.
Yes, unaona, kwa maana ni kwamba kesi yote inapokuwa inatokea lazima ianzie kwenye usuluhishi kwanza. Sasa wakishindwana kule ndo inakuja kuendelea mahakamani. Naona sasa ndo
Ndio. Sasa hiyo mediation hiyo kwa mtu ambaye haelewi, tumepata historia ya usuluhishi wa kesi za madai nje ya mahakama. Historia hii tumeipata, ambapo kwa lugha ya Kiingereza wanasema ni kama mediation, si ndio? Bila shaka.
mediation ndio hiyo.
Sawa. Sasa hebu tuje kufahamu sasa, umemtaja tu Francis Nyalali.
Nyerere.
Huyo alikuwa ni nani? Maana title yake hujaweza kuitaja, alikuwa ni nani hapa nchini Tanzania?
Okay. Safi. Alikuwa ni Chief Justice ya jaji mkuu wa Tanzania.
Na hapa kipindi kile kati ya miaka
Ya, kwa kipindi kile. Kati ya miaka 92 hapo 93 mpaka 94 huko, yes.
sawa. Basi tuje moja kwa moja sasa. Huu usuluhishi wa kesi upo kwa namna gani? Tuweze kufahamu sasa, tupate uelewa usuluhishi wa kesi za madai nje ya mahakama Ina maana gani? Kwa sababu hizi ni lugha za kisheria, huenda pengine kwa mtu wa kawaida anaweza asielewe, na haya masuala yanawahusu watu walioko katika jamii.
Umeuliza swali zuri kabisa. Ni kwamba unapokuwa unazungumzia usuluhishi, ina maana kunaweza kukatokea migogoro baina ya pande mbili, lakini kumbe watu wana ile wanataka haya mambo yamalize kabla hayajafika mahakamani, kabla hayajaanza kuota mizizi ambayo ikasababisha mambo makubwa. Kwa unakuta watu kumbe wana hiari ya kusuluhisha jambo hilo nje ya mahakama tofauti na kupelekana mahakamani. Kwa hiyo inakuwa ni kwa mlengo kwenye mediation kuna kuwepo pande tatu ambao mediator ndo anakaa katikati. Kwa hiyo unakuta mmoja huko huku, kwa hiyo ina maana ni anakuwa katikati ya pande mbili ambazo zimeingia katika utofauti. Naona? Sasa yeye unakuwa yeye anaongoza tu. Yeye sio muhitimisha usuluhishi. Yeye anawaongoza wafikie makubaliano ya kusuluhisha. Naona
Ina maana hizo pande zote ambazo zina tofauti zifikie katika, anakuwa kama mwenyekiti.
pande zote mbili kwamba yes, anakuwa kama mtu mwenyekiti, yani yeye maana ni kuendesha tu yale maongezi yaende sawa na hatimaye pande zikubaliane na hatimaye basi jambo liwe sawa. Naona
Sasa katika huu usuluhishi ni nani ambaye anaweza kawa kama msuluhishi? Ni nani ametambuliwa na sheria au sheria imempa nafasi nani, imemwamini nani ambaye anaweza kafanya vitu kama hivyo vya usuluhishi nje ya mahakama?
tukienda kwenye Civil Procedure Code ambayo ndo sheria ya makosa ya madai, naona imesema kwamba watamteua jaji, naona aenda akawa mediator, au pande zenyewe zinaweza zikapendekeza mtu, naona ambaye atawasimamia katika hilo kipindi anaendeleza huo usuluhishi nje ya mahakama. Kwa sheria iko wazi, wanaweza wakamteua jaji akaliendesha hilo, au pande zote mbili zikakubaliana kwamba mtafute mtu ambaye ana taaluma ya usuluhishi. Hawezi kwenda kusuluhisha kama huna hiyo taaluma. Naona na wewe unatambulika kisheria, yani kwamba unafanya mediation na una hicho cheti, una certificate of mediation.
Ina maana kwamba kabla hiyo kesi ya usuluhishi yaani usuluhishi wa kesi ya madai kabla haijaanza, ina maana inatakiwa kwanza mfike mahakamani muweze kutoa taarifa kwamba tunataka tuendeshe kesi nje ya mahakama. Ni kweli?
Ndio ilikuwa lazima wewe umeshafunguliwa mahakama, kuna shauri tayari kule, naona kwamba kile kitu kimeshakamilika. Sasa hatua ya kwanza kabisa inabidi watu wawapeleke kule, huenda ikawa lengo ni kwamba yani wasuluhi kesi iende mapema, yani vitu vifanyike mapema. Kwa hiyo huenda nyinyi mkawa mnakubaliana kwa wepesi zaidi kuliko ambavyo tungeanza kupigizana huku vita, mara leo kesi imeahirishwa, ushahidi hujakamilika, tuje mwakani sijui Disemba, unaona. Kwa hiyo maana baada ya kuwa ameshafungua kesi vitu vimekamilika kule, kila mtu bado ndo wanaipeleka huku kwenye usuluhishi kwamba pande zote mbili zikasuluhishe nje. Sasa wakishindwana kule wataleta taarifa mahakamani, wakikubaliana pia wataleta taarifa mahakamani kwa jaji yule yule, naona, ili arekodi kwamba hawa watu walikubaliana haya na haya na haya nje ya mahakama.
Na maana hata huu msingi wa kuweza kupeleka haya madai unaweza nikasema mashtaka, sijui kama itakuwa ni lugha ambayo itakuwa sawa kati ya madai na mashtaka. Sasa wakati wa kupeleka haya mashtaka, ina maana ya kwamba tunatakiwa tuweze kuangalia ni mahakama ipi ambayo tunatakiwa, yani kama sisi wananchi tunatakiwa kuweza kupeleka mashtaka, alafu baadaye sasa badala ya kufanyia mashtaka, badala ya kufanyia hii kesi huko mahakamani alafu turudi, je, ni mahakama ipi ambayo inahusika moja kwa moja katika kusolve hizi kesi za hizi kesi ambazo zinatokea, hasa watu wanataka wanataka waendeshe hii kesi kwa namna ya usuluhisho, ni mahakama ipi labda?
Mahakama zinazohusika zipo, naona mahakama ya wilaya, mahakama kuu zipo zote zile, kwa sababu hautaweza kufikia kule, maana hiyo ni hatua ya mwanzoni kabisa. Watu sasa wamepeleka kesi mahakama ya mwanzo, mahakama kuu, unaona, yani kabla haijaanza popote. Sasa huwezi kuniambia kwamba utapeleka sijui mahakama ya rufani, na maana sasa huko haiwezi ikafika, kwa sababu huko ni baada ya kesi, sasa umeshashindwana huko. Kwa hiyo hizo mahakama ya wilaya, mahakama kuu ndo watu ndo zinalifaa hayo mambo, naona.
Sasa kwa namna hiyo ikitokea sasa hiyo mediation imeshindikana, Kama mlipeleka taarifa kwamba tunataka tuendeshe kesi ambayo itakuwa katika mfumo wa mediation kwenye mahakama ya mwanzo na ikafanyika hiyo kesi. Sasa mkao mmeshindwana, ina maana mtaweza kurudi hapo kwenye mahakama ya mwanzo? Ina maana mtaipeleka sasa kwenye mahakama ndani ya mahakama kabisa, au itakuwaje? Mtapewa go ahead labda ya mahakama nyingine?
Mahakama ikitoa, kwa sababu hiyo iko kisheria, naona kwamba watu waanzie kwanza kwenye usuluhishi. Kwa mkishindwana kule, taarifa itarudi kwa yule huyo hakimu, naona anayesimamia hiyo kesi, hamtapeleka kwa mtu mwingine. Mwe mmekubaliana, itarudi pale pale pia ile rekodi. Lengo ni kutunza zile rekodi kwamba watu walifanya nini, unaona. Kwa hiyo inarudi kwa yule yule, haitaenda mahakama nyingine, kwa yule yule. Kwa hiyo itaishia kwa yule yule jaji. Labda ikiwa labda mtu anataka kwamba sasa huyu jaji sasa hatumuelewi au hakimu hatumuelewi, na sasa ni kesi ihamie kwa jaji mwingine, pia mtatoa taarifa mahakamani, mtafanya application, naona kwamba sisi bwana, kwa sababu hizi na hizi naweza taka hii kesi bwana, hii sasa huyu sisi hakimu hatumwamini, hatuna imani naye, ije tu kwa nini mwingine. Lakini kila kitu lazima kianzie nje ya mahakama inapokuwa inakuja kwenye kesi za madai, unaona, watu waweze kusuluhishana amicably, tunaenda kwa amani, unaona. Hiyo itakuwa inasaidia mahakama kupunguza kesi mahakamani, unaona. Yeah.
Sawa. Basi mtazamaji, tunaendelea kuchanja mbuga katika kipengele hiki cha JAHARA, ikiwa ni kipindi cha Mlimani Asubuhi. Nikukumbushe tu kwamba mada ya siku ya leo ambayo tunaizungumzia ni usuluhishi wa kesi za madai nje ya mahakama na umuhimu wake. Na huenda pengine ulisikia pahala au huenda pengine ulikuwa unajua tu kwamba katika unapokuwa unapeleka madai yako ni lazima tu uende mahakamani, lakini pia kuna hii inaitwa mediation. Ni njia ambayo huenda kuna baadhi ya watu hawaijui, na kwa siku ya leo tutazidi kuweza kuiangazia kiundani zaidi kusudi mwisho wa siku uweze kupata haki yako huenda pengine kwa namna iliyo nzuri kabisa. Labda nikuulize tu kwa
Naam.
hii mediation, huu usuluhishi nje ya mahakama huwa unatakiwa ufanyike katika mazingira gani? Kwa maana tukija kuangalia kama itakuwa ni nje ya mahakama, basi itakuwa katika mazingira gani? Itafanyika katika mazingira gani hii kesi ya usuluhishi?
Yeah, mazingira inabidi yawe uwezeshi kwa pande zote mbili.
Kwa namna gani?
Mazingira inabidi yawe ni mazingira tulivu, yani ambapo hakuna purukushani. Huwezi kuniambia kwamba uchukue kesi yetu kwenda kufanya usuluhishi mnaenda mkafanyie baa. Hapana. Kuna mazingira. Unaona? Kwa hiyo wanaweza akachagua sehemu yoyote, unaona, ambayo ni tulivu kabisa kwa ajili ya kufanyia huo usuluhishi wa kesi yao baina ya pande zote mbili na mediator akiwa pale katikati. Unaona? Kwa hiyo inaweza ikawa ni mahakamani hapo hapo tu chemba, naona.
Ndio.
Sasa inatoka kwenye mfumo wa kimahakama inakuja kwenye mfumo wa usuluhishaji, unaona, kwa sababu inafanyika, unaona. Au inaweza tu ikawa tu sehemu yoyote ambapo ni sehemu ya taasisi ambayo ina mazingira sawa ya kuwezesha. Lakini tu nikukumbushe ni kwamba sio kila kesi mnaweza mkafanya usuluhishi. Kuna baadhi ya kesi ambazo haziwezekani. Kesi za kikatiba hauwezi ukafanya mediation. Kesi ambazo zinahitaji tafsiri ya sheria hamwezi mkafanya mediation. Kesi ambazo zimetoa tamko la kimahakama hamwezi mkafanya mediation. Kwa hizo ni kesi ambazo hazijawekwa. Kwa hiyo kwenye swala la kikatiba pale ikishaenda kinyume na katiba hapa, hatuna kusuluhisha mambo hapo. Wewe umeshavuka mipaka mbali sana.
Labda nadhani hiyo sehemu tunaweza kusema ni pointi ya msingi sana. Yaani sio kila kesi inahitaji mediation, ina maana usuluhishi.
Yeah.
Sasa tunaweza tukapata mfano labda wa kesi za namna gani ambazo zinaweza zinafaa zaidi katika masuala ya usuluhishi kwa faida ya mtazamaji.
Kesi yoyote ambayo iko kinyume na sheria za nchi, yani maana ni ambayo ni makosa ya jinai, hauwezi ukafanya usuluhishi. Kwamba labda umebaka mtoto wa mtu eti tukafanya usuluhishi. Umeua mtu eti tukafanya usuluhishi. Umeenda kuiba kwa mtu umempiga mpaka na mapanga tukafanya usuluhishi. Hapo umeshavunja sheria za nchi. Kwa hiyo imetengwa kwenye makosa hiyo, kwenye kesi za madai tu ndio imetengwa huku kwenye mediation. Kwa hiyo mediation huwezi ukaikuta kwenye makosa ya jinai. Hicho ndio kitu cha msingi inabidi watu waelewe. Kwa hiyo sio kila kesi kwamba unafanya mediation. Ni masuala ya kesi za madai tu ndio imefanyika huko.
Basi.
Basi kwenye criminal hapana.
Haiwezi ikafariki.
Hizo kesi za madai kwa haraka haraka, yani kwa wepesi tuweze tukazitaja moja mbili. Kwa mfano inaweza ikawa hivi hivi na hivi, unaweza ukatoa mfano?
Kwa mfano mimi tumeingia kwenye mkataba labda wa kusombeana magogo. Naona mimi niyatoe Kinondoni niyalete Makumbusho, lakini sikufanya kwa jinsi ulivyonielekeza kwa muda mwafaka, wakati umenipatia pesa na kila kitu kilikuwepo.
Ndio.
Naona nikakuchelewesha moja kwa moja, si nimekuvunjia mkataba.
Na kweli.
Kwa hiyo utatakiwa kunipeleka mahakama yenye mamlaka na hiyo kesi. Naona sasa baada ya kufika kule utaona kwamba hakuna haja ya kufikishana huku, rafiki yetu yaongee tuyamalize, unaona, ili
Tuyamalize. Ina maana kwamba tutafute mwanasheria.
tutafute mediator ambaye anatambulika, ambaye ana taaluma hiyo, tusuluhishe basi, ili mimi niendelee kufanya ile jambo ambalo umenipatia. Unaona? Au labda umenikodishia magari, unaona? Inaweza tukawa ni vyovyote vile, unaona? Au labda tumegombania shamba mpaka, unaona, tukaenda tu kusuluhisha kwamba hiki kiwanja bwana mpaka babu, hiki hivi ni hivi, kwa mpaka ulikiwaga hapa, tukakaa chini tukasuluhishana basi na mambo yakaenda.
Mm.
Na kwa hizo ni baadhi ya migogoro ambayo inasuluhishwa kwa njia ya mediation baina ya pande zote mbili.
Naam, mtazamaji, tunaendelea kupata chakula cha ubongo kama ilivyo siku zote. Kazi yetu kubwa ni kuweza kukuelimisha, na kwa siku ya leo, kwa kuwa tumekuja katika kona ya kisheria zaidi kuhakikisha ya kwamba unakuwa na uelewa juu ya uwasilishi wa hizi kesi za madai. Na kwa siku ya leo kama nilivyokuambia kwamba tunazungumzia usuluhishi wa kesi za madai nje ya mahakama pamoja na umuhimu wake. Lakini sasa katika hali ya namna hiyo, je, kuna kitu gani ambacho kinakuwa ni muhimu zaidi endapo watu wanaamua kufanya wanaamua kuitumia wanaamua kutumia usuluhishi wa kesi za madai nje ya mahakama, wanakuwa wanafaidika na vitu gani?
Naam. Umeuliza swali zuri sana. Kuna vitu vingi sana vya muhimu.
Mm.
Unajua mimi tofauti na kuwa na taaluma ya sheria, mimi ni mwandishi wa vitabu.
Ndio.
Kwa hiyo ninakutana na mambo mengi sana kwenye jamii, naandika vitabu kutoka kwenye familia za watu. Kwa mimi ni mfuasi wa maadili pamoja na kupenda watu wawe na amani na watu wote.
Mm.
Umuhimu mojawapo ni kwamba unapokuwa unaamua kusuluhisha jambo nje ya mahakama, tunapunguza gharama ambazo zingetumika katika ile kesi.
Mm. Mm.
Kumlipa mwanasheria, sijui atakwambia kwamba sijui kuna kuandaa nyaraka fulani, kuna kupanda usafiri na kurudi mahakamani.
Mm.
Hizo zote ina maana unapunguza hizo gharama, zinaondoka. Lakini pia muda utakaotumia, hii inaokoa muda. Mahakamani mnaweza mkasikiliza kesi mpaka miaka 5 haijaisha.
Mm.
Lakini kwenye mediation mnaweza kwenye mediation ndani ya wiki moja tumeshamalizana. Watu wameshafanya mambo yao ya kiuchumi, watu wameshaenda kwenye shughuli zao za uzalishaji. Lakini pia faida nyingine, inarejesha ule uhusiano baina ya pande zote mbili. Mumetofautiana, kwa kupitia mapatano ya nyinyi wote wawili mkazungumza, urafiki tena unarudi, ujamaa tena unarudi. Ile kuombana chumvi kwamba nimeishiwa, mnazidi tena kuombana.
Mm.
Mwanangu kaishiwa ada bwana, naomba uniazime kiasi fulani mwanangu aende shule, mtaombana tena. Ikiwa mtafanya hivyo, maana hasara kubwa ya kuwahi kupeleka kesi mahakamani, yani kwamba nyinyi mkimbilie mahakamani na kwamba ni unashinda upande mmoja. Lakini kwenye mediation, kwenye usuluhishi, kila mtu anapata cha kwake. Win little lose little. Naona? Lakini mkienda kule ni upande mmoja unashindwa na upande mmoja unashinda. Kwa moja kwa moja upande mwingine utatengeza kisasi tu kwamba alimpelekaga mahakamani yule. Unaona? Tutaona atafika wapi. Kwa hiyo ina maana lazima tu uhusiano utakuwa umeharibika moja kwa moja. Kwa hiyo hasara moja wapo ya watu kukimbilia mahakamani na kushindwa kutatua migogoro yao kwa njia ya amani, ina maana ni kwamba watu mtawekeana visasi. Tuone atafika wapi. Alimpelekaga mahakamani anajifanya anajua sana. Kwa hiyo hiyo chuki watapeana watoto kwa watoto.
Eh.
Wazazi watasimuliana watoto. Ile fulani alipelekaga hivi, kwa maana pia watoto wataikuta, wataichukua vile vile.
Mm.
Unaona? Kwa hiyo mojawapo ya faida ni hizo hapo, kuboresha uhusiano, kuboresha amani ya jamii. Unaona, unakuta watu watasalimiana tena, watu watachekeana tena upya. Lakini tofauti na ambao mkipelekana mahakamani, mtu ameshinda upande mmoja, mimi nitakasika nitaweka kinyongo milele kwamba sitamsamehe mpaka mbingu zinaanguka, mpaka nchi zinatoka, labda aje Yesu. Maneno kama mnaanza kuwapiana, labda nisiwe mimi huyu mtoto wa fulani kumsamehe yule. Naona. Kwa hiyo vitu kama
Umenikumbusha kuna kipindi fulani hivi kuna watu ambao Walikuwa wakiendesha kesi huko mahakamani. Ilikuja ikafikia kipindi baada ya kutoka huko mahakamani mmojawapo ameshindwa, lakini kilichofuatia wengine wakaingia katika tamaduni. Ilitokea ni kuna tofauti ambazo zilikuwa zinatokea sana, mara huyu kamfanyia hiki vile vitu vya chini chini. Kuna watu wengine hadi mpaka walikuwa wanaingia kwenye mambo ya giza, lakini huenda pengine watu wasingeweza kufika huko endapo wangefanya nini?
Yeah.
Mediation.
Kwa sababu kitu mimi ninachoshauri jamii, kabla kesi haijaenda mahakamani au hawajafanya lolote, kuna viongozi wa dini, kuna wazee wa hekima na busara, kuna watu wamejaliwa kile kipawa cha usuluhishi. Waanzie pale kwanza, kwa sababu kuna maisha baada ya nyinyi kupelekana mahakamani. Naona, yaani kuna maisha mengine baada ya nyinyi kupelekana mahakamani. Naona. Kwanza faida mojawapo pia kupenda kusuluhisha migogoro yenyewe wenyewe, mnaimarisha pia fikra, ubongo unakuwa. Yaani kadri ubongo unavyokutana na migogoro alafu mnausuluhisha, yani unapandisha ule uwezo wa kutatua vitu kwa wakati. Hata migogoro mingine ikija, kwa sababu tayari una uzoefu. Ile IQ ya ubongo inapanda kufikiri zaidi na kutatua migogoro kuliko ambavyo kwenda kutatua migogoro na mtu mwingine ambao ni mashauri tu unamlipa wewe, umekaa tu anakuandalia kila kitu. Unaona, kwa hiyo kidogo inakuwa ni changamoto. Unaona, mimi namuona mwanasheria bora kwangu mimi, kwa wengine sijui, mwanasheria bora ambao mimi namuona ni yule anayekaa katikati, anasuluhisha watu, wanapatana, wanasalimiana, anakuwa kama mediator.
Anakuwa kama mediator. Unahisi ni kwa nini huenda baadhi ya watu huwa hawaitumii hii mediation badala yake kwenda mahakamani?
Kwa nini watu hawatumii mediation? Kuna kule kulishana maneno. Jamaa amezidi huyo bwana. Amezidi leo safari ya ngapi? Msisuluhishane wala nini? Huyo mpeleke tu mahakamani ndo atakoma. Naona yani kuna ile, yani unakuta kuna upande mwingine unatoa kauli ambazo ni za kusukuma upande mwingine uende ukamfanyia. Kwa hiyo yani kama vile kumkomesha, unaona? Mpeleke ndo atakoma. Ukisusia tena atarudia huyu. Kwa hiyo yale maneno jamii unakuta ile kupandikizana chuki. Unaona? Watu kutotaka amani iendelee katika jamii.
Ina maana walikuwa wanapandikizana chuki wao kwa wao.
Watu kuonyeshana umwamba na ubabe kwamba mimi nakuweza kupeleka mahakamani na nikakufunga wewe na pesa ninayo, vitu kama hivyo. Kwa hiyo maana kutaka tu kuonyeshana umwamba na ujemedari kwamba mimi nakuweza na naweza nikakufunga ukapotelea gerezani kabisa, wala usinichezee.
Kwa sababu za kiuchumi, mmoja anaona kwa sababu ana uwezo wa kiuchumi.
Unaona? Kwa sababu za kiuchumi mtu ana uwezo. Au mtu mwingine tu anataka tu aweke tu rekodi kisha jamaa huyu mzee fulani usimchezee, anapeleka watu mahakamani huyo. Yaani mtu anataka tu aache rekodi kwamba anapeleka mahakamani huyo, atakufunga huyo. Unaona? Kwa hiyo vitu kama hivyo, kwa hiyo ndio maana watu hawaelewi, lakini ina umuhimu mkubwa sana. Mediation au hiyo usuluhishi una umuhimu mkubwa sana katika jamii, asikwambie mtu.
Usuluhishi.
Kwa sababu nchi yetu inasisitiza upendo na amani.
Ndio.
Sasa upendo na amani ili uwepo, lazima watu wawe na mazungumzo na una lugha itumike kwa unadhifu kabisa na maridhaa wake, kwamba watu wapatane, wasalimiane kesho, tukutane kwenye maendeleo ya kijamii, tukicheka, tukifanya kazi kwa pamoja, kwa moyo mmoja, kwa moyo mkunjufu. Mimi ndo naiona ni njia bora sana katika maisha yangu. Mimi najisikia vibaya sana watu wasalimiane, najisikia vibaya mno. Unatamani muda mwingine, mimi nimekuwa nikisuluhisha watu tofauti tofauti, lakini unakuta muda mwingine mpaka watu hawataki kwamba wewe tuache tu, hautayaweza haya mambo yameanza muda mrefu sana. Naona. Na hapo nakuta tunatumia tu uwezo wa kawaida wa kibinadamu, sio kwamba natumia sheria, kwa sababu tu mimi napenda watu wawe na amani. Kwa hiyo amani ni kitu muhimu sana, asikwambie mtu. Uko unasalimia na jirani yako. Unajua jirani ambayo umsalimii leo asubuhi ndo anayekuokoa kesho limetokea jambo. Usipomsalimia jirani yako anaweza akafahamu jambo linakuja kwako leo usiku, lakini asikwambie kwa sababu nyinyi hamuelewani. Unaona, au ulishampeleka mahakamani, mwache. Kuna watu wamesema kwamba anakuja hapo, mwache. Mwache tu atamkuta hapo, mwache. Mimi simwambii kitu chochote, anajifanya zimpeleka mahakamani. Kumbe mlikuwa mnaongea maskini Mungu angekuwa kwa na lile au mali yako labda isingeibwa. Unaona, kwa vitu kama hivyo. Mimi napenda sana amani kiukweli katika maisha yangu. Yaani siwezi kuvumilia watu wakichukiana, wakiwekeana visasi, wakihamisha visasi kwa watoto wao, kuwalisisha watoto visasi sio vizuri kwa kweli. Kwa hiyo
Wewe umekuwa ukitumikia katika hii taaluma ya wanasheria na mazingira yake tena napata uhakika wa kusema kwamba unayajua. Ni kwa kiasi gani umekuwa ukishuhudia hizi kesi za madai nje ya mahakama, yani ina maana usuluhishi unafanyika, ni kwa kiasi gani jamii yetu ina mwamko juu ya hili?
Mwamko kwa kweli ni mdogo sana, kwa sababu ukienda mahakamani unakuta watu wamerundikana, utafika wanapiga kura za viongozi. Yaani hiyo inadhihirisha ya kwamba watu bado hawajapata elimu kuhusiana na usuluhishi na faida zake kubwa ni nini. Ndio watu wanakimbilia mahakamani. Naona. Lakini tukumbuke tu mahakamani kule unakuta umepoteza muda mwingi sana, umepoteza fedha nyingi sana. Watoto wanashindwa kulala njaa kwa sababu kila siku unatembea mahakamani kwenye usafiri. Na unakuwa ni kwa sababu tu hakuna mwamko. Kwa hiyo inabidi viongozi na watu wanaohusika watoe semina kwa wananchi. Usuluhishi ni bora kuliko kupelekana mahakamani kwa shindo pande moja tu akajengeana chuki na visasi. Naona inakuwa ni jambo jema sana. Kwa hiyo maana ule mwamko na viongozi waamke pia, waonyeshe watu thamani ya usuluhishi, thamani ya kupatana. Naona
Kuliko kwenda mahakamani, mwisho wa siku mnarudi
kuliko kwenda mahakamani mwisho wa siku mnarudi kila mtu anakinywa kwamba kila mtu anaapa kwamba na mimi ipo tu siku. Sasa nipeleka mahakamani mwache.
na mimi nitamnyosha.
Na mimi nitamnyoosha tu, ipo tu siku. Hapo ndo tunaingiza kwenye mambo ya ushirikina. Kwa hiyo kwa mambo ya ushirikina mpaka kuna majaji wengine au mahakimu wengine wanaogopa kushughulikia kesi ya mzee fulani kwa sababu anaambia yule mzee hafai. Anakaa najiondoa kwenye kesi, mimi hapana, hiyo sishughulikie hiyo kesi. Kwa sababu anajua na kwamba hapana. Kwa hiyo maana unakuta kuna vitu mpaka wanaleta hofu. Unaona? Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo viko ndani ya jamii ambavyo kiukweli bado kuna kazi kubwa sana. Maadili yakiharibika, amani ikiharibika, tukumbuke ya kwamba hatutapata watumishi bora wala viongozi bora wala jamii bora. Maadili ndio kila kitu, msingi wa maadili ndio kuna kila kitu cha amani pale juu. Kwa mimi ninawahimiza viongozi ambao ndio wameshika mamlaka za nchi, wahimize watu kufanya mapatano, watu kuwa na amani, kila mtu na mtu, jamii kwa jamii, grupu kwa grupu. Itakuwa ni vizuri sana. Na huenda mambo ya kupigana, sijui kuchukuliana, sijui mali, kwenye kukomoana, umempiga mtoto wa fulani, kufanya nini, sijui kupandikizana mambo ya ushirikina, inakuwa yanapungua katika jamii, unapata jamii safi. Tunatembea tuna amani katika nchi yetu. Kwa hiyo ni jambo la msingi sana.
Na kati ya vitu ambavyo nimekiona hapa ni kwamba huenda pengine na mahakama zetu ni wataniwia radhi endapo huenda pengine nikienda tofauti.
Yani kweli.
Kumekuwepo na mrundikano wa hizi kesi, ni kwa sababu watu wanafahamu tu ya kwamba njia sahihi ya kuweza kupata haki yako ni kwenda mahakamani bila shaka.
Yani kweli ndivyo hivyo watu wanavyoamini. Lakini kitu kingine, yani samani sio kwa wanasheria wote, kwa mawakili wote au kwa majaji wote, hapana. Lakini nazungumzia kiuhalisia. Mteja akija kwangu, si rahisi kumwambia kwamba kwa nini msimalizane tu jamani, haya mambo yakaisha. Anahisi atapata pesa kidogo sana cha kulipa pale, lakini kama kumwambia kwamba leta hiyo kesi mimi naishughulikia. Kwa hiyo ina maana tunaangalia kwamba watu wamethamini sana pesa kuliko utu wa watu. Wanatanguliza fedha sana. Mimi kama watu wakija kwangu ofisini kwangu, naweza nikawa hebu muite mwenzio, ili jambo naweza mkalimaliza hapo ofisini. Hata kama ungenipa shilingi 20,000, ndio hiyo Mungu aliyonipangia katika hiyo stahiki ya kuwasuluhisha nyie. Kwa hiyo ukishaona kesi imekuja hapa, umeshapiga na arrangement hapa, nitapata kama milioni 10 hapa. Unaona, kwa hiyo ngoje tu nipeleke mahakamani hapa. Lakini kama leo tungeambia tu wasuluhishe, kwa maana kutanguliza fedha kuliko utu na upendo wa watu ndio kitu kinacholeta shida. Unaona, watu wanaamini katika fedha, waamini katika utu na amani ya jamii. Unaona, mtu anaona kwamba vile mimi nikisuluhisha watu hao nakosa pesa. Na ile kulipa wakili mimi, yani mtu unakuta ameshawaza, mtu unakuta na expectation kubwa hapa, niendeshe gari fulani, jenge fulani, hakuna vitu kama hivyo. Unaona, mwisho wa siku jamii inataka amani na upendo, utu wa watu baki pale pale. Fedha ipo, ni muhimu katika maisha, lakini iwe na kiasi, isivuke kiwango cha kuvuka utu wa watu katika jamii.
Basi mtazamaji, naamini unaendelea kuelimika vizuri. Tunaelekea mwishoni mwishoni kabisa wa kipengele hiki cha JAHARA sehemu ya kwanza. Labda tu mwanasheria wetu nijaribu nikuombe, ni kwa jamii unaiambia nini sasa kuhusiana na mediation, unaiambia nini jamii yetu ya Kitanzania, na kwa kama we mwanasheria unatoa wito gani kwa kila Mtanzania?
Mimi wito wangu kwa kila Mtanzania, uwe Muislamu uwe Mkristo, tayari vitabu vya dini vimeshasema tafuteni kuwa na amani na watu wote. Kwa hiyo ina maana upendo ndo neno kuu la Mwenyezi Mungu. Kwa Waislamu kule Allah, unaona hilo ndo neno kuu la upendo. Kwa hiyo watu tukiwa na upendo, basi tutakuwa ni wepesi kusuluhishana. Kwa Kwa sababu suluhu au mapatano yanakuja kama kuna upendo baina ya watu na watu, kama wanajaliana, kama wanakumbuka kuna kesho tusiyoifahamu. Yaani wewe unaweza ukafikiria tu leo, lakini kumbe kesho inageukia upande wako. Yule mtu uliyempeleka kwa kumkomoa ndo akaja akawa msaada wako kesho, lakini ulishampeleka mahakamani, ulishamfanyia kinyongo, alikuomba msuluhishane au kutaka suluhu wakati yeye aliridhia kabisa msuluhishane, lakini hiyo shida imekuja kwako, unaanza kukumbuka, nilimpeleka mahakamani na sijui kwamba atanikubalia, maskini wa Mungu. Kwa mimi wito wangu, kuweni na amani na watu wote. Naona hakuna mtu aliye mtimilifu wala aliyekamilika, kwa sababu tu udhaifu wa dhambi zetu jinsi zilivyo. Naona. Kwa hiyo tunachukuliana katika madhaifu. Upendo unapimwa katika shida na maradhi. Naona upendo unapimwa katika shida na maradhi. Yaani kama wewe hujapimwa katika hapo kwa rafiki yako au kwa mzazi wako au kwa ndugu yako yoyote au kwa kiongozi yoyote, basi wewe bado umepungua kwenye mzani kama hujapimwa katika hicho kiwango. Ni sawasawa na imani ya mtu inapimwa katika mali. Naona inapimwa katika mali na shida.
Katika
Imani kwamba au jamaa ana imani sana, haujakutana na shida, haujakutana na wingi wa mali ukakupagawisha. Kwa hiyo mimi naisi jamii, viongozi wa nchi kuanzia ngazi ya kwanza kabisa mpaka kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, wafanye namna jamii ipatane.
ndio
Jamii hiyo ni jamii ya upendo. Watu wasikimbilie mahakamani wakati kuna hekima na busara Mungu ametupa za kusuluhisha mambo kwa upendo kabisa, na watu tukasalimiana, kesho tukaazimana vitu, tukaazimana kikombe cha chai. Unaona, kwa sababu maisha ni ujamaa, maisha ni undugu. Unaona, hauishi na miti, hauishi na mapango. Unaona, wewe unaipata pesa kwa sababu imetoka kwa mtu. Hii nguo unaipata kwa sababu imetengenezwa na mtu. Viatu unavipata kwa sababu imetengenezwa na mtu. Unavaa sketi au gauni zuri kwa sababu imetengenezwa na mtu, ambao huyo huyo kesho ndio usalimiani naye, ndio unachukiana naye. Nani atatengeneza tena hii nguo kwa ajili yako? Nani atakutengeneza viatu tena kwa ajili yako? Nani atakutengeneza hizi meza na hizi accessories zote za humu ndani kama usalimiani na huyo mtu anayezitengeneza? Kwa hiyo maana tunategemeana. Anayeweza kujitegemea tu ni aliyetuumba, lakini wengine wote, yes, tunategemeana.
Mwenyezi Mungu
Unamtegemea mkulima kuletea ule, unavaa suti, kuna mtu kaitengeneza. Kiongozi huwezi kusimama mahali kama huna chakula, na unaweza kuendesha gari kama kuna mtengenezaji wa gari hilo. Kwa maisha ni kutegemeana. Kwa hiyo lazima viongozi wafanye namna, waweke mikakati na sera thabiti za kuimarisha jamii katika upendo wa mapatano. Unaona, kwa sababu kule pia mahakamani tutakuwa tumepunguza mzigo wa kesi, kwa sababu kucheleweshwa kwa kesi haki ya mtu inapotea. Na tukumbuke kule mahakamani hata kama una haki unaweza ukaipoteza, kwa sababu ili upate haki yako lazima uiandalie mazingira ya kuipata haki yako.
ya kuweza kuipata.
Hauwezi kuwa kwamba ni haki yangu, haujatekeleza wajibu wako wala hakuna uthibitisho wa kuthibitisha haki yako ili upewe. Kwa kule kinachopelekwa ni taarifa. Kwa hiyo unakuta kuna watu wengine mahakamani wanakosa haki zao kwa sababu wana taarifa ni chache sana kuhusiana na haki zao. Kwa hiyo ina maana akiambiwa anaanza tu mimi ndio hivyo tunasikia hivyo hivyo, yani hana kitu cha kuthibitisha mahakama impatie. Kwa hiyo mimi naona nchi itasimama, nchi itakuwa na maendeleo, viongozi watakuwa waadilifu, jamii itakuwa ni sawa, amani baina ya mtu na mtu, grupu na grupu, nchi na nchi, jamii na jamii, kwa kabila zote, kwa imani zote, kama watu wakihimizwa kusuluhisha mambo yao kwa hekima na busara, kwa upendo. Hilo ndo jambo kuu sana mimi naliona katika maisha yangu, na mimi natamani katika maisha yangu niwe mediator, yani niwe msuluhishi, niwe mfuasi wa kwanza katika hii dunia kurejesha watu katika amani. Mimi hata kama nisipoenda mahakamani kushughulikia kesi kulipwa, lakini kuwaita hivyo watu wawili nikasuluhisha watu wakasamia, nikaona wametabasamu, mimi hicho ni kitu kikubwa katika maisha yangu. Nitakuwa nimeeneza na neno la Mungu hapo hapo, nitakuwa nimeeneza na Injili kabisa. Naona.
Basi nikushukuru sana mtazamaji. Huyo ni Fredrick Makamba ambaye ni mwanasheria ambaye ameweza kufika katika studio zetu kwa siku hii ya leo. Labda unatakiwa kukumbuka tu kwamba kitu ambacho amekisisitiza zaidi ni amani. Tunatakiwa tuweze kuitafuta amani kwa kila namna. Tunapokuwa tunaingia katika migogoro ya hapa na pale, tafadhali tukimbilie katika mediation, ina maana usuluhishi, kabla hatujaenda huko mahakamani. Basi mtazamaji wa Mlimani TV ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, na hivi ndivyo basi tunavyofikia tamati ya kipengele hiki cha JAHARA sehemu ya kwanza. Nikwambie tu kwamba naitwa Pasco Jishuri Charles, ndiye niliyekuongozea kipengele hiki kwa siku hii ya leo. Nikutakie utazamaji mwema wa vipindi vinavyoendelea. Basi kwaheri kwa sasa.